Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea na sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya mwisho ya mkasa wa bibi harusi aliyemkataa bwana harusi ile siku ya harusi. Nikukumbushe tu ya kwamba kila Jumatatu kuna simulizi ya Alipendwa na Jini yakampata haya. Hivyo usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujawa fansi wangu, na ukisubiria simulizi hiyo kila siku ya Jumatatu. Bibi harusi alimkataa bwana harusi ile siku ya harusi. Tunasonga naye mbele. Baada ya mwanasaikolojia kuja baada ya yule Venezuela kumwagiza ndugu yake ambaye yeye ni mwanachuoni wa kidini kuja Dubai na hatimaye kuweza kuwafanyia mahojiano na kuwachunguza na yeye ajue ni kwa nini bibi harusi alikataa kuolewa na tena na bwana harusi ile siku yenyewe ya harusi. Bwana huyu mwanachuoni yeye alijaribu kufanya utafiti wake kwa kuwachunguza vizuri, kisha unaambiwa baada ya siku tatu tu, huyu mwanachuoni huyu wa kidini alitumia siku tatu tu. Kisha baada ya hapo, ambapo miongoni mwa hatua alizoweza kuzichukua, hatua ya kwanza kabisa alichukua ni kuhakikisha anakaa karibu na bibi harusi mwenyewe ambaye ni Aisha Said. Kisha baada ya kukaa naye, baada ya muda kumchunguza na kumuuliza baadhi ya maswali kwa muda wa siku moja nzima, aligundua jambo. Kisha akafanya utaratibu wa kwenda pia kuonana na Khalfan Ali, naye pia baada ya hapo akagundua jambo baada ya maswali. Sasa familia mbili baina ya Aisha Said pamoja na Khalfan Ali wakakutana kwa sababu ya kumsikiliza mwanachuoni huyu ambaye pia ni mwanasaikolojia mwingine ambaye anaweza kuambia nini sababu ya bibi harusi kumkataa bwana harusi ile siku ya harusi. Mwanachuoni huyu akasema kuna mambo kadhaa ambayo nimeweza kuyagundua. Kitu cha kwanza kabisa, katika umri wa maisha ya Aisha Said, miaka mingi, takriban miaka 10 sasa, alivawa au alivamiwa na pepo mchafu. Katika lugha nyingine, katika lugha ya kawaida tunaita alivamiwa na jini, ambaye wengine huita pepo mchafu. Baada ya kuvamiwa na sheitani huyu akamvaa na akamtawala, ambaye jini huyu tunamuita katika sehemu nyingine kwamba ni jini mahaba. Akawa amemvaa Aisha Said na akamtawala na kummiliki kama ndiyo mume wake akiwa ndani ya mwili wake, na hiyo ikapelekea Aisha Said kukosa mume na kutokupata ndoa katika kipindi chote mpaka kufikia umri wa miaka 28, Aisha Said akiwa anahitajika kupata ndoa, wakati ndugu zake wameolewa, wengine wakiwa na umri wa miaka 18, wengine wakiwa na umri wa miaka 20, wengine wakiwa na umri wa miaka 22, lakini yeye mpaka anafikia umri wa miaka 28 hajapata mume. Hii ni kwa sababu ya mikosi ambayo ilikuwa ikifanywa au ikiendeshwa na jini huyo ambaye ni jini mahaba aliyekuwa amemvaa Aisha Said. Mwanachuoni huyu anaendelea kusema ya kwamba baada ya jini huyo kukaa kwa muda mrefu, basi ile ikapelekea baadaye ikaja kupatikana uchumba kwa relationship, mahusiano yakatengenezwa baina ya Aisha Saidi pamoja na Khalfan Ali. Khalfan Ali kidogo alikuwa na msimamo wa kidini kwa namna fulani, ali ambao ilimpa wakati mgumu yule pepo mchafu au yule jini kuweza kuzuia ile ndoa na kuzuia ile mahusiano. Kwa yule pepo akawa anajaribu kuyazuia yale mahusiano na asifanikiwe. Basi baada ya muda fulani, baada ya kuletwa barua, ilipoletwa barua, ndoa ilipopangwa, basi huyu pepo alitaka kujaribu kete yake ya mwisho, ambapo akaondoka akaenda akauvaa mwili wa Khalfan Ali. Ndio pale Khalfan Ali wakati akiwa nje ya gari anaambiwa ingia, wakati ule hakuwa yeye, wakati ule alikuwa yule pepo mchafu ambaye alikuwa amemvaa Khalfan Ali. Baada ya kumvaa Khalfan, basi Khalfan akajikuta anakataa kwenda katika ndoa, lakini kulingana na nguvu aliyokuwa nayo Khalfan juu ya imani aliyokuwa nayo, yule pepo hakuweza kukaa muda mrefu, kwa kuwa hakuweza kustahimili kukaa katika mwili wa mtu mwenye nguvu ya imani. Hivyo ikasababisha baada ya muda mchache ikamwachia. Ndipo Khalfani akabadilisha mawazo na akajikuta ameingia kwenye gari kwa ajili ya safari ya kuja. Pepo yule baada ya kushindwa, ndipo safari yake ikaja mpaka kwa Aisha Said. Akaona nafasi pekee ya kumwingia Aisha Said, hivyo akamwingia Aisha Said, na njia pekee iliyompata kuweza kumvaa Aisha Said wakati amepambwa kwa ajili ya harusi, basi alivalishwa nguo za harusi, lakini zile nguo Zilikuwa zinauonyesha mwili wake. Kwa hiyo mwili wake katika sehemu, baadhi ya maungo ya mwili wake Aisha Said yalikuwa yanaonekana kulingana na nguo nyepesi ambayo alikuwa amevalishwa. Hali hiyo ikampa nafasi huyu pepo kuweza kumuingia Aisha Said. Ilipomuingia akamvaa. Alipomvaa, wakati anakuja kuulizwa umekubali, Aisha Said akakataa, akasema sijakubali, sitaki. Wakati ule alikuwa ni huyu pepo akitawala baina mapigo ya moyo ya Aisha Said. Watu walipojaribu kulazimisha kumuuliza na hatimaye kuwaita ndugu jamaa na marafiki wajaribu kuzungumza na Aisha Said, yule pepo alizidi kugoma na kuchefua mwili au nafsi ya Aisha Said. Kisha watu wakaona njia bora ni kumfuata Khalfan. Kumfuata Khalfan waende wakamueleze yeye aje azungumze na bibi harusi, pengine wanaweza kukubaliana. Wakati watu wanatoka wanafanya maamuzi ya kwenda kwa Khalfan, yule pepo akaama akaenda kwa Khalfan. Khalfan alipokuja kuulizwa, yule pepo akamshawishi na kumtengenezea moyo mwingine Khalfan. Hatimaye Khalfan akagoma kwenda kumshawishi bibi harusi kufunga ndoa. Hivyo Khalfan akafanya maamuzi ya kuweza kuondoka. Baada ya kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka, basi alipofika mbele Khalfan, yule pepo akamwachia. Ndipo Khalfan akaanza kulia akisema ameaibika, lakini muda wote alikuwa serious. Ila kwa bibi akarejea tena yule pepo. Pepo akawa anacheza baina ya hao wawili, anacheza baina ya hao wawili. Ndio maana kipindi kimepita, miezi kadhaa inakatika, hakuna ukweli unaofahamika. Hata yeye Khalfan hajijui wala Aisha Saidi hajijui. Kwa hiyo ukweli akawa ameweka wazi mwanachuoni huyu kwamba hawa watu walikuwa wamevawa na pepo mchafu au sheitani wa kijini ambaye alikuwa anatembea baina ya Khalfan na Aisha Saidi kwa ajili ya kuharibu ndoa. Akaongeza mwanachuoni, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya haya, mahusiano mengi yanakatika kwa sababu ya haya. Aidha unakuta mmoja kati ya watu wawili wenye mahusiano anamilikiwa na jini katika mwili wake. Hii ikapelekea mahusiano hayawezi kudumu na hata uchumba hauwezi kudumu au ndoa vile vile haiwezi kudumu. Akaulizwa mwanachuoni, baadhi ya ndugu akamuuliza, je, ulijuaje kama hilo ndo kitu ambacho kimewakumba hawa? Anasema katika siku tatu hizi nimekaa na Aisha Saidi nikajaribu kumuuliza maswali kadhaa. Kwanza nilimuuliza, mwili wako unajisikiaje? Aisha Saidi akasema, mwili wangu vitu vya tofauti ambavyo naviona, huwa nina tabia ya vitu vinatembea katika mwili wangu bila kujua ni kitu gani. Yaani vitu ambavyo nahisi kama vinatembea ndani ya ngozi, maana hata nikigusa sehemu vinavyotembea wala hakuna, kama wadudu wanatembea ndani ya ngozi. Anasema hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Aisha Saidi alisema huwa anahisi maumivu makali ya kichwa yanamtokea, hasa upande mmoja, na inakuwa ni upande wa kulia ama upande wa kushoto. Akasema kitu kingine cha tatu nilichokigundua kwa Aisha Saidi baada ya mahojiano, akasema nilipomuuliza ukielezwa kuhusu Khalfan ambaye ni mchumba wako huwa unakuwaje? Anasema ninapokuwa sijasikia jina la Khalfan wala kusikia habari zake nakuwa niko nomo, niko kawaida, lakini mara baada ya kusikia kuhusu jina lake au watu wakimzungumzia huwa nafsi yangu inachefukwa na najikuta nina hasira kali wala sitaki kukaribiwa. Anasema hicho kitu kingine ambacho nimekuwa nikikisikia. Anasema kitu cha tatu, kitu cha nne ambacho nimekigundua kwa Aisha Said, Aisha Said alisema ya kwamba huwa kuna kitu kinakaa katika mabega yake, wakati mwingine kinakaa katika kifua chake, wakati mwingine kinakaa katika kichwa chake, na wakati mwingine jicho moja la upande wa kulia huwa linacheza au jicho moja la upande wa kushoto, na wakati mwingine pia huwa linacheza. Anasema kwa dalili hizo basi nimethibitisha ya kwamba Aisha Said alivamiwa na kiumbe ambacho si asili yake, ndio kinao control mwili wake. Na hali kama hiyo pia nimeikuta kwa Khalfan, ambaye Khalfan yeye nafsi yake na moyo wake unakwenda mbio na moyo wake umekuwa na wasiwasi, ubongo wake umekuwa hauna uwezo wa kufikiri kwa haraka japo ndani ya muda mfupi. Anasema mwanachuoni, anasema baada ya majibu hayo kutoka kwa watu hao wawili, ndipo nikagundua ya kwamba watu hao walivamiwa na kiumbe ambaye ni invisible, kiumbe kisichoonekana ambaye katika lugha ya Kiswahili tunaita pepo mchafu au sheitani wa kijini. Hayo ndio aliyogundua. Alipoulizwa nini tufanye, basi bwana mwanachuoni yule akasema nikutanishe nao, kisha kila mmoja kwa wakati wake akamfanyia dua na visomo ambavyo yeye binafsi bwana mwanachuoni huyu alivifahamu, na kisha kuweza kuwasaidia. Baada ya muda mfupi, basi moja kwa moja ndoa ile ikafungwa na matatizo yale hayakupatikana, Na hatimaye ndoa ikaweza kufungwa baina ya Khalfan pamoja na Aisha Said. Hatimaye mwanawachuoni akalipwa pesa zake za kutosha tu kwa ile kazi ambayo aliweza kuifanya, na safari ya kutoka Dubai kurejea Ufaransa kule aliko, ambapo alikuwa anashughulika na shughuli zake za kidini zikaondoka, akaondoka na kuelekea huko, maisha yakawa yamesonga mbele. Haya ndio ambayo yaliyotokea ndugu yangu katika historia fupi ya bibi harusi aliyemkataa bwana harusi siku ya harusi, na hii inawatokea watu wengi sana. Kwa nini nimekuletea kisa hiki? Nimekuletea kisa hiki kwa sababu kuna mahusiano ya watu wengi yanavunjika, lakini pia kuna ndoa nyingi zinavunjika bila watu kufahamu na wengine kujipachika makosa, ujeuri, ukatili, lakini wakati fulani watu hao wanakuwa wamevawa na nafsi ambazo sio nafsi zile kiasili, ni viumbe ambao hawaonekani, invisible, aidha mashaitani wa kijini au hasad za watu wabaya, au wakati mwingine ndio huyu tunamuita pepo mchafu amevawa, na hivyo inapelekea mahusiano yale kuvunjika, undugu kuharibika, urafiki kukatika, mahusiano ya kibiashara kukatika, na hata mahusiano ya ndoa vile vile kuweza kuvunjika. Mimi sina la ziada katika bibi harusi aliyemkataa bwana harusi ile siku ya harusi, ninaimalizia hapa. Kama utakuwa na ushauri, hoja, rai, una namna ya kuweza kunishauri kwa jambo lolote leo, na maswali nataka kuniuliza, una huduma yoyote unahitaji kutoka kwangu, basi nitafute kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Nikukumbushe kitu kimoja, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nikukumbushe kitu kimoja ya kwamba tuna kipindi cha kila Jumatatu ambacho kinarusha simulizi, na kipindi hiki ni kipindi cha simulizi ya Alipendwa na Jini yakampata haya. Lakini tuna kipindi kingine ambacho pia kimeanza hivi muda si mrefu, na muda si mrefu kitawekewa ratiba yake maalum, nacho ni kipindi cha Tujifunze kupitia filamu za zamani. Nikwambie hizi filamu ambazo tuliwahi kuzitizama zamani, sio filamu za sasa hivi, filamu za zamani za Kihindi ambazo tuliwahi kuzitizama pia zina mafundisho yake na namna yake. Kwa tuna filamu na hivi hapa sasa hivi filamu ambayo iko on the way kujia na kuweza kujifunza kupitia filamu hizo ni mafunzo 20 tunayapata kupitia filamu ya Karan na Arjun. Hizi ni filamu za zamani. Filamu ya Karan na Arjun ni filamu ya mwaka 1995. Sizungumzii filamu za sasa, nazungumzia za zamani. Asante. Kama hujafanikiwa kusubscribe, karibu subscribe katika channel yangu na kisha ubonyeze alama ya kengele. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Asante.